Historia, kuna wakati Biblia ilifichwa, ilipigwa marufuku au iliharibiwa nyakati za dola ya Kirumi, karne za giza Ulaya, lakini ilinusurika kwa sababu watu waliamua kuichapisha, kuisoma na kuishi. Lakini sasa hatari si kwamba itapotea kwa kuchomwa moto, itapotea kwa kupuuzwa. Kama upo kwenye sehemu ya watu wanaoguswa na maarifa haya, naomba ufike kwenye YouTube yangu yenye jina la Beni Maarifa. Angalia video, share video na kunifanya kuwa rafiki. Hakika Mungu hatakubariki. Watu wengi wana Biblia lakini hawaisomi au huichukulia kama kitabu cha zamani kilichojaa hadithi zisizoendana na dunia ya leo. Hapo ndipo hatari ilipo. Biblia haipotei kwa ukosefu wa nakala, bali kwa ukosefu wa kiu ya ndani. Hili swala linagusa kiini cha mabadiliko ya kiroho duniani. Akili ya mwanadamu inapanuka, maswali yanazidi kuongezeka, na watu wanatafuta imani inayoendana na fikra, si mazoea. Huenda tupo kwenye kipindi ambacho watu hawatosheki tena na jibu moja la mstari mmoja. Wanataka kuona uhusiano wa maandiko na hali halisi ya maisha. Wanatafuta maandiko yanayozaliwa ndani ya ufahamu wao, sio kwa kufuta Biblia, bali kwa kuiangalia kwa macho mapya. Huu si mwisho wa maandiko, bali ni mwamko wa tafsiri mpya za kiroho. Yesu hakuacha kitabu kilichoandikwa kwa mkono wake, lakini aliacha maswali, maneno na matukio yaliyogusa nafsi za watu. Na ndio maana tunasema Biblia ya kwanza ilikuwa ndani ya moyo wa mtu, si kwenye karatasi. Ikiwa Biblia ya karatasi itapotea, lakini tunaendelea kuuliza maswali, kutafakari kwa uaminifu na kuishi kwa haki, basi neno lake bado linaishi. Swali la kujiuliza, tunaelekea wapi? Tunapaswa kuchimba maandiko kwa undani, si kuyaacha. Tunapaswa kujifunza historia yake kama ya Kiyahudi, si kupuuza. Tunapaswa kuruhusu akili zetu kuzaa tafsiri mpya, si imani mpya, bali fahamu mpya wa ile ile kweli ya zamani. Biblia haitapotea, bali itazaliwa upya kwa wale wanaotafuta kweli, si kusoma tu mstari, bali kwa kuishi ujumbe. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Beni Maarifa.